Ruto ni Flora Atieno, naelezwa kwamba ni Flora Atieno. Rais William Ruto amezidi kuwarai viongozi wa Wakenya na Wakenya kuunga mkono mswada wa fedha mwaka 2023 na kusisitiza kwamba ujenzi wa nyumba ndiyo suluhu katika kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira. Wandani wa rais wamesisitiza kwamba maridhiano kisiasa ni jambo la muhimu na la msingi wake ni kutambuliwa kwa serikali iliyoko. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu.
Hafla ya 20 ya maombi ya kitaifa ilifanyika hii leo Nairobi, ikiwa ni hafla ya kwanza ya maombi chini ya bunge la 13. Mswada wa fedha mwaka 2023 ulizungumziwa pakubwa, hususan asilimia 3 iliyopendekezwa kwa minajili ya ujenzi wa nyumba.
If we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings.
I was very impressed the other day to see the women rep of Nairobi, Honorable Passaris, reconciling with the truth in Nairobi that 70% of the people she leads live in the slums. And it will not be wise for her as a leader to oppose a program that is going to remove the people she leads from the slums to dignity.
Kauli mbiu ya maombi mwaka huu ilikuwa uwiano na maridhiano miongoni mwa viongozi, wakati ambapo mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza inaonekana kugonga mwamba.
The truth of the matter is that William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Let everybody also, as we reconcile with God and with men, start by reconciling with the truth.
Reconciliation also means coming to terms with reality and learning how to navigate.
Mgeni mashuhuri katika maombi ya mwaka huu Michael Hastings aliwarai viongozi kutatua mizozo iliyoko na wapinzani.
Reconcile to one another in forgiveness, facing those we perceive to be our enemies, willing to put aside what we think of as our positions, laying down as he did.
We must stand united as a people, and Kenya shall forever remain united. And to anyone who harbors doubt on the resilience of the Kenyan nation, permit me to deliver a prophetic message today. Kenya is rising.
Matamshi ya uwiano katika ulingo wa siasa yalishamiri katika maombi ya kitaifa. Kinaya hata hivyo ni kwamba viongozi wa Azimio walisusia mkutano huu na huku wakitaka mswada wa mwaka 2023 wa fedha kutupiliwa mbali. Rais William Ruto amekaza kamba na kusema kuwa ndiyo dau la kuleta ajira kwa vijana. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Safari Park, Nairobi.